Kiongozi kwenye kikosi cha Yanga.
Timu zote mbili zinaingia. Kumbuka Azam FC wako nafasi ya pili, alama 57 baada ya kushuka dimbani mara 29, wakishinda michezo 17, sare 6, wakipoteza michezo 6.
Nyota ambaye alipeleka pointi tatu za mwisho kwenye kikosi cha Yanga katika uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga. Ako nyota ambaye alipeleka pointi moja kwenye mchezo uliopita, Patrick Sibomana akifunga bao lake la tano kwenye mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania. Nicolas Wakilo wa dada, baada ya breakdown ile ya Uganda amefanikiwa kupenya na kuonekana. Richard Daniela Jodi, mwamba huyu fundi wa mpira kweli kweli kutoka Chamanzini pale, yupo katika kikosi.
Kona fupi wanaanza Yena Kipagwile, Idi Suleiman, Idi Nado, kuna nafasi, weka cross ndani. Oh, bao la kwanza, offside, offside kwa mujibu wa line 1. Line 1 anasema ni offside. Sudi Lila kutoka Dar es Salaam, na tayari gozi lilikuwa limeenda kambani, lakini ni disallowed. Anaokia Balama Elia Mapinduzi Kipenseli. Balama tena anaamua kuiweka juu huku Benedict Haule cheza vizuri katika nafasi. Wakati wa Luke Emel, kocha mkuu Arsika Sioaba, kocha mkuu wa Azam FC, na anaangalia mambo yanakwendaje kwa vijana wake. Rangi ile ya Haruna Niyonzima atafanya nini? Anatambaliza kwa Deus Kaseke, weka cross ndani kule, cheza Benedict Haule sasa anawekea tena Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba ameichopu nzuri, lakini hesabu zimekwama. Nafasi ile anapoteza Azam Football Club. Kipagwile
Kuna nafasi nyingine ya shambulizi la kustukiza. Idi Kipagwile, nini kimetokea? Waliwapokonya mpira, Never Tigere akaitenga muda akamwekea pasi nzuri kabisa, lakini namna ambavyo amepiga Idi inaonekana mpaka anafika kwenye mpira alikuwa hajajiuliza ni vipi amalizie.
anaambia njoo hapa nikupe sweet sweet tam tam. Nicolaus Wakile wa Dado kandani kule, cheza vizuri kabisa Kevin Patrick Yondan.
Pia namna ambavyo wamekuwa wakiwatafuta Jodi pamoja na Tigere kwenye eneo la kati, Idi Nado pamoja na Idi Kipagwile, itazaa nini? Tusubiri na kuona.
Idinaldo weka kona ndani kule, simama uzuri kabisa Ditram Tafiri yake ya bas, wanagongeana. Idi Kipagwile alitaka kupiga lakini anaingilia vizuri kabisa. Yuko pale Patrick Sibomana, watafanya nini? Weka kule Benedict anacheza uzuri kabisa. Mrisho Halfan Ngasa,
Ulisafiri hewani lakini kwa kumtumia mwenzie.
Molinga anampa mwili pale. Jafari weka cross ndani kule, kuna mtu kwenye Adi Morrison karejea. Nembo ya Yanga hivi sasa, nyota kweli kweli, alikuwa anasubiriwa. M33 mkuki wa sumu. Balama cheza ulikotoka. Deus Kaseke, Haruna Niyonzima anaichopu ile kumtafuta katika nafasi Bernard Morrison, weka mpira mrefu kule, cheza Benedict. Kama namna gani?
Alimuibia vizuri akiamini kwamba inapigwa cross kumtafuta Molinga, yeye alikuwa anaangalia goli kule. Nafasi yake kiasilia kama amekuwa akiicheza, lakini si kwa viwango vikubwa kama Bruce Amarus Kangwa.
Kuna mvutano pale wakati wa Bernard Morrison, weka kona ndefu la Kevin Patrick.
Yanga wako na shambulizi.
Niyonzima Haruna, Jafari Mohamed ataweza kuingia pale, Ditram cheza ndani kule.
Benedict Haule ametoka na hakuwa na uhakika wa kucheza. Umefika kwenye kichwa cha Ditram Nchimbi, lakini ameshindwa kumwadhibu kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Kichwa cha jana hiyo. Azam wapo kuna vijana kibao ambao wametokea.
Yondan Kevin Patrick, Niyonzima Haruna, Niyonzima tena, Yena Kabumbu ile, yipe kipande cha mtu, yipe kama apigi vile, yipe Gisle Nyamie.
Ya 18 amereceive vizuri akaachia mkwaju kutokea mguu wa kulia. Maajabu, watu walizani itapaa kama ile, lakini hii kidogo off target. Shambulizi zuri, jaribio zuri, lakini limekosa macho.
Boniface Mnata anafoka vipi? Kaini katika nafasi. Tazama hii, dakika 15 zikisalia, ni nafasi kwa Azam Football Club. Chilunda anabeba dhamana hii na atawanyanyua Azam FC. Kuna sekunde chache za kuhesabu kushuhudia hii. Shabani Idi Chilunda kapiga juu ya lango. Shibobo Masa Mrisho Ngasa Anko anawekea Haruna Niyonzima, amelazimisha ndani kutafuta mkuki wa sumu Bernard Morrison. Bado 0-0. Wanaume wa Kariakoo, vigogo wa soka Tanzania dhidi ya vigogo wa Chamazi kule Azam Football Club. Benedict Yaule
Kinaendelea hapo.
wanazungumza sio Azam, Karim Popat, lakini pia Engineer Hersi Said. Tam mechi nzuri ambayo imeiburudisha Tanzania hapa na shaka. Shabiki wa Azam na bendera yake akiendelea kupepea namna hii, mambo ni bulbul. Inaaga kutoka uwanja wa Taifa, mwenzangu ni James Samuel Mwamba huyu, tukimaliza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Big match, mtanange wa maana wa viwango, na hii ndio ligi kuu tunahitaji kuitazama kila siku. Yanga 0 Azam 0. Uwe na siku njema.